Kuna mfanyakazi alitembea na mke wa bosi wake. Kilichofanya atembee na mke wa bosi wake ndicho leo kitatupa funzo kubwa sana katika maisha yetu. Mi naitwa jimmygodfrey. Hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama kengele. Mimi nakupenda sana tena sana. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Sabrina. Aliishi maisha ya shida sana na mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa ni mtu ambaye anamnyanyasa sana, ni mtu anayemcontrol katika kila kitu. Sasa ilifikia muda Sabrina alichoka, kwa sababu hata kula chakula alikuwa anakula kwa masimango. Kuna muda mwingine alikuwa anapigwa sana tena sana. Sabrina akaona hii sio nyumba sahihi ya kuishi, hata kama ni ndoa basi nina nafasi ya kuweza kutoroka. Alichokifanya Sabrina, kuna siku moja alikuwa anakula chakula yeye pamoja na mume wake. Mume wake mfupa ulimkaba, akawa anakohoa sana tena sana. Sabrina akanyanyuka akaenda kumpiga mgongoni na kusema pole, utakuwa sawa. Sabrina akamwambia mume wake kwamba anahitaji nitoke niende supermarket. Mume wake akasimama kwa nguvu kwa hasira akasema, kwa shida gani? Mbona kila kitu kipo ndani? Sabrina akamwambia, mume wangu umekohoa sana, inawezekana kuna mfupa umekukaba. Nataka nikakununulie nyama au mboga ambayo haina mifupa. Jamaa akamtizama mke wake akasema, okay fine, lakini usiende peke yako. Jamaa akawaita walinzi wake ambao walikuwa ni mabodyguard, walikuwa ni walinzi wawili. Akamchagua mlinzi mmoja na akamwambia, msindikize mke wangu aende kununua mboga sokoni ama supermarket. Kweli jamaa akaondoka na Sabrina, lakini kwa lengo la kwenda kumsindikiza akanunue mboga supermarket. Sabrina alivyoondoka na huyo mlinzi, akakaa naye chemba, akamuingiza katika chumba akamwambia, sore sana na imani unaona nini ambacho kinaendelea katika nyumba yetu? Jamaa kwa sababu alikuwa ni mlinzi wa bosi akasema, hapana, sifahamu chochote kile. Sabrina akamwambia, mimi nanyanyasika sana, mimi siishi kwa amani katika nyumba hii. Ninachohitaji leo nikupe hivi vito vya dhahabu, nikupe hizi pesa, naomba unisaidie nitoroke. Jamaa kwa herufi kubwa akasema hapana. Sabrina akamsogelea jamaa akamwambia, mimi naishi kwa shida sana, mimi napigwa sana, mimi naishi kwa mateso sana na mme wangu, angalia hapa mkononi kaniumiza. Sabrina akajifunua mgongoni, kuna maalama kibao ya kupigwa. Ikabidi amwelekeze yule mlinzi. Mlinzi kwa sababu naye pia ana nyama, naye pia ana roho ya kiubinadamu, akaingiwa na uchungu. Akamwambia, okay poa, pole, nitakusaidia. Huo ukawa ndio mwanzo wa Sabrina kupata tumaini kwamba hapa sasa ninaondoka katika hii nyumba na ninaenda kuishi maisha mapya. Ikabidi avue pete aiache mezani na tayari kwa ajili ya kuondoka. Akachukua pesa kiasi, akachukua vile vito vya dhahabu, vito vya thamani, akawa anaondoka. Kweli wakatumia siku kadhaa bila kupumzika wakiwa ndani ya gari, wakiwa na lengo la kutoroka. Walisafiri umbali mrefu sana, yote ni kwa ajili ya kuondoka katika maeneo ya karibu ambayo mume wake anapatikana. Kwa sababu mumewe ana pesa sana, aliamini akiwa karibu ni lazima atampata, na akimpata atampa mateso makubwa sana. Hizi ndoa bana, usiwaone watu wanafuraha huko nje, lakini ndani kuna watu wananyanyasika sana. Sabrina akasafiri umbali mrefu sana na yule mlinzi. Baadaye wakaenda kufika katika hoteli wakapumzika. Haikuwa rahisi Sabrina alale chumba chake na bodyguard alale chumba chake, wote wakalala chumba kimoja. Sabrina akalala chumbani, bodyguard akalala sebleni, kwa sababu ya heshima kubwa ambayo waliokuwa nayo. Katika siku zilivyokuwa zinazidi kuenda, Sabrina alimwahidi yule jamaa kwamba usijali, mimi nitakupa pesa nyingi sana, mpaka sasa hapa nilipo nina kiasi kikubwa cha fedha. Kwa hiyo kunitorosha na kunifanya niwe huru, nitakusaidia sana katika maisha yako na kamwe hauwezi kuamini. Kwa sababu jamaa alikuwa anatafuta pesa, akaona basi unyama hichi ambacho kitatokea na mimi pia kitabadilisha maisha yangu. Katika siku ambazo walikuwa wanaishi, jamaa alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anajali sana, ni mtu ambaye anamjali sana Sabrina. Sabrina akajikuta anamkisi jamaa na jamaa anamkisi Sabrina, na mapenzi yakaanzia hapo. Kwa hiyo toka kutoleana msaada Baadaye wakajikuta wamepeana upendo wa kipekee na mapenzi yakafanyika. Kwa hiyo mapenzi yakatawala, ikawa ni nafasi mpya ya wao kuishi kama wapenzi. Wakiwa wanaendelea kuishi katika hiyo hotel, ghafla yule aliyekuwa bosi wake akawapeleleza na akawapata, akajua wapo wapi, akawafuata katika hiyo hotel. Wakiwa chumbani wanaenjoy, ghafla mlango ukagongwa. Jamaa akaamini kwamba inawezekana sio mtu mzuri kwa ule ugongaji wa mlango. Akafungua begi kubwa akamweka Sabrina. Sabrina akaingia ndani ya begi. Kweli bana, walivyofungua mlango akawa ni yule yule bosi wake wa kwanza yupo na bodyguard mwingine. Kitu cha kwanza bosi alivyoingia akamuuliza, mke wangu yuko wapi? Jamaa akasema mke wako hayupo, ametoroka. Bosi alimmaindi sana jamaa, akasachi huku na kule, akatafuta sana, hakumkuta Sabrina, hakumkuta mke wake. Akaona sio kesi, wewe ninaondoka na wewe. Kweli akamchukua yule bodyguard akaondoka naye moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alimtesa sana, walimpiga sana, baadaye wakamfunga katika kiti. Sasa baada ya muda kupita, Sabrina akajifungua taratibu katika ile begi na akatoka nje. Akagundua kwamba mpenzi wake hayupo na inawezekana yupo kule kwa mume wake na wamemteka ama wamemfunga, wanamfanyia mateso. Sasa Sabrina alichokiwaza ni kwamba kwa kuwa bodyguard yupo mmoja, ni lazima atakuwa ndani na nje kutakuwa hakuna mtu. Akanyata taratibu hadi katika nyumba ya mume wake na akaingia ndani. Alivyoingia ndani akatafuta huku na kule, hatimaye akamkuta mpenzi wake akiwa amefungwa katika kiti. Akaenda kumuokoa, akakata zile kamba ambazo alimfunga kwa lengo la kuhitaji aondoke katika hiyo nyumba. Jamaa alichomuuliza yule mwanamke akamwambia, umefuata nini hapa? Wewe ulitakiwa utoroke, usingenijali mimi. Huu lazima ni mtego. Wamenifunga hapa, wanaamini kwamba wewe utakuja na hapa umeingia katika mtego. Ndani ya sekunde chache mume wake akawa anagonga mlango, anaingia ndani, anamwambia wewe umeakanyaga, leo hautoki salama. Kweli bana, mwanamke akawa na hofu sana, na jamaa akiwa amefunguliwa akawa ana hofu sana, lakini anajua nini ambacho anakifanya. Jamaa alimnyanyasa sana mke wake. Baadaye mke wake akachoka, akajikuta ameingia katika penzi zito na bodyguard wa mume wake. Basi ndani ya sekunde chache yule ambaye alikuwa ni bodyguard aliyetembea na mke wa bosi wake akamwambia bosi wake kwamba unachokifanya unahisi upo nyuma ya kivuli, lakini ukweli ni kwamba A to Z kinafahamika. Biashara zako za madawa ya kulevya, biashara zako mbaya zote zipo wazi. Bosi akawa anashangaa nini ambacho anakizungumza huyu jamaa. Sasa ghafla ndani ya sekunde chache sana nje vikawa vinasikika ving'ora. Mlinzi mwingine kuchungulia akaona askari wametanda kila sehemu. Akamwambia bosi, askari wamefika, wametanda kila sehemu katika nyumba yetu, tukimbie. Bosi alichomwambia yule bodyguard mwingine kwamba kimbia haraka sana, kaandae gari tuondoke, hapa hapatufai tena. Kiukweli kumbe jamaa alikuwa ni mpelelezi wa muda mrefu sana na alikuwa anafanya kazi kama bodyguard kwa takriban miaka 6. Lakini yote haya alikuwa anayafanya ili ampeleleze huyu jamaa ajue ni kweli anafanya biashara gani. Kweli akatambua kwamba anafanya biashara ya madawa ya kulevya na akaifahamisha serikali, na hiyo siku serikali ilikuja kumkamata kwa hicho ambacho alikuwa anakifanya. Bodyguard akajikuta anaendelea na penzi zito na yule mwanamke wa bosi wake, na maisha yakazidi kusonga. Baadaye wakaishi poa sana tena sana. Mimi na imani hata wewe kuna mambo mengi umeyapitia katika mahusiano, lakini usikate tamaa. Inawezekana huyo uliye naye hakufai, yupo mtu maalum ambaye ameandaliwa na Mwenyezi Mungu kuja kukufuta machozi yako. Basi na imani kupitia hii makala kuna funzo kubwa sana umelipata. Niambie katika box la comment hapo chini kwamba kupitia makala hii umejifunza kitu gani hasa. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe, mimi nakupenda sana.